Chukuchukuchu. Ah, chukuchukuchu.
Subiri basi kwanza. Eh? Mimi nikajua tu ulioniambia tu una shida mara moja unaondoka. Sasa tena unaingia ndani tena.
Yaani nyumbani kwako ni kama nyumbani kwangu, yaani na mamlaka napo. Halafu ona kama leo ni siku nzuri sana, nimeamua kuja mwenyewe usiku, yaani kukusurprise. Yaani kuja kuenjoy na mume wangu.
Lakini si unasema una shida tu mara moja kwa sababu unasafiri unaenda Morogoro, kwa nikupe tu hela uondoke. Si ndio nilichokisema? Na mimi nikatoka tu mara moja nikupe hela hapa ili nikutakia safari njema. Sisi kuna magari ya usiku eh. Kwa hiyo shilingi ngapi kwa unataka?
Hata usiwaze, utanipea hela chumbani. Mimi na shida na hela na shida na wewe. Achukuchukucha.
Sasa sikiliza, mimi kesho nasafiri. Naenda Mtwara. Sisi tunajua sisi wanandoa. Tukikutana tunazini. Kwa hiyo kuzini mimi kesho na safari, sitaki janaba bwana. Kwa kama ulivyoniambia na safari, wewe safiri hiyo Morogoro, na mimi naenda zangu Mtwara kesho. Kwa hiyo sasa shilingi ngapi uko unataka?
We, pala mimi sikuelewi. Yaani unataka unipe ile bara, yaani nje kwenye fence, kwenye geti, yaani getini unipe mimi hela. Tokea lini? Tokea lini unanianza mambo ya Kiswahili? Wewe mbona unapenda faa kila siku watu tunalalamika sana tantalila nyingi.
Sikiliza bwana.
Ha? Yaani vipi?
Mimi naona kama hatuelewani.
Ah, ya, hatuelewani vipi yani? Unaanza kufunga hadi mlango.
Eh?
Mwache aingie.
Eh?
Haki ya Mungu jamani, hapa nchini kwetu, yani Tanzania yetu, Dar es Salaam yetu hii, mume akitaka kumsurprise mke wake na mke wake naye anampangia surprise. Mashallah, hebu dada we mzuri aisee, haki ya Mungu, maana nimeachwa. Eh, sio kupendeza.
Hamna, kawaida tu. Alafu haya mambo ya kugombana gombana sasa hivi ameshapitwa na wakati.
Yeah.
Wewe kama unajiamini, ingia ndani tumhudumie.
Tunamhudumia huko kama kawaida. Hebu njoo kwanza shoga yangu.
Tunamweza. Eh, huyu tunamweza.
Kipenzi, tunaenda kuhudumia masaji.
Subiri bwana, hebu subiri bwana. Mimi kesho nasafiri bwana.
Eh, ah.
Jamani, wanawake wenzetu, hebu mtuelewe. Siku hizi wanaume ni kuwafanyia surprise
Usiku. Yaani mchana anakuotea. Kwa sasa hivi ni usiku wa manane. Acha tukahudumie.
Tunaenda kufanya huduma shalitaka mwenyewe.
Eh bwana, cheni bwana nyewe, msifanye hivyo bwana.
Ajikijikiji. Twende